Ni walinzi waliwazuia stewards ambao hawa tunafahamu ni walinzi wa uwanjani.
Mm.
Walizuiliwa na walinzi wa klabu ya Simba. Yaani walinzi wa uwanja walizuiliwa na walinzi wa klabu ya Simba.
Walizuiliwa na walinzi wa klabu ya Simba.
Na uwanjani wapi?
Mhm.
Ni Singida. Kwa walinzi wa klabu wakazuia walinzi wa uwanja.
Kwani nani hapo mwenye uwezo kati ya mlinzi wa uwanja na mwenye mlinzi wa klabu? Yupo mwenye mamlaka pale uwanjani?
Sasa ushasikia huyu ni mlinzi wa uwanja, maana yake anawalinda na nyie, analinda hadi walinzi wako kwa wakati ule.
Yeye ndiye mwenye mamlaka pale kwa wakati ule, kwa sababu wewe yeye ndiye mwenyeji.
Yeah. Kwa yeye analinda mpaka walinzi wako.
Sasa inakuwa vipi? Kwamba ina maana kwamba walinzi wa uwanja walikuwa ni dhaifu kiasi kwamba walinzi wa Simba wawazuie.
Sasa issue, unajua issue inatokea nini?
Mhm.
Ukiangalia kwa asilimia kubwa walinzi, kwa maana stewards pale uwanjani, unaweza usielewe wanafanya kazi gani, kwa sababu unaweza ukaona wamewapa mgongo mashabiki, yaani walivyosimama wamewapa mgongo mashabiki.
Mm. Mhm. Mashabiki. Na hiyo desturi hivi hadi hapo kwetu
Kwetu sasa ndo iko hivyo. Ila ukiangalia wanawapa mgongo mashabiki, kitu ambacho ukiangalia kwa wenzetu ambako huwa tunajifunza, huwa hawaangalii boli hata kidogo.
wanawapa mgongo mashabiki. Kisheria haiko hivyo. Wao wanaangalia mashabiki.
Yaani mkishangilia wao ni wanawashwa moyoni, imefungwaje hii?
Mm. Mm.
Wako bize na mashabiki, nani anashuka? Lakini pamoja na kwamba wanakuwa bize na mashabiki, lakini bado mashabiki huwa wanaingia uwanjani. Unashangaa yuko bize hivi mashabiki, ghafla shabiki sikatokea za kutokea wapi?
Mm.
Prr, ndani. Sasa kwetu sisi wanageuzia mgongo hivi.
Mm.
Wanapiga mtajua wenyewe, ukishuka tutakukamata.
Mtajua wenyewe huko.
Si inacheza Simba na Yanga, inacheza Yanga na timu gani?
Kwa hiyo mabodyguard wa Simba waliwazuia kwamba kwa nini nyinyi mlishindwa kumuona toka anatoka huko, au ni maana yake nini sasa?
Kwa hiyo sasa yule alivyo, na ilikuwa baada ya mchezo, shabiki akapenya penya pale anaingia. Sasa walinzi wa uwanja wanataka wamkamate. Pengine labda walinzi wa klabu wakaona huyu ni mtu wetu bana, huyu ni shabiki bana, mwacheni.
Mm.
Kwa hiyo wakazuiliwa bana, msimkamate. Msimkamate. Hivyo. Sasa hili ni kosa ambalo limepelekea shilingi milioni 1 fine ambayo haina msingi wowote. Mshashinda mchezo. Ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kipengele cha 50 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo.